Alifanikiwa kunisomesha wakati wa elimu ya msingi, lakini asingeweza kumudu mahitaji ya gharama za sekondari.
Mimi nilimaliza shule ya msingi 2011. Baada ya kumaliza shule ya msingi nilichaguliwa kwenda sekondari ambayo ipo huko maeneo ya kwetu wilayani Mbinga kwa ambao wanapafahamu.
Hao ni baadhi ya wanawake ambao ni mashuhuda wa mambo mbalimbali wakati wa kongamano la maadhimisho ya mtoto wa kike lililofanyika katika shule ya Msalato iliyopo hapa mkoani Dodoma. Makongamano kama haya mara nyingi huwaleta pamoja wanawake ili kutoa hamasa kwa wenzao kwa ajili ya maendeleo.
Sisi kama taasisi ya elimu ya watu wazima Dodoma ambao tupo kwenye mradi wa SEQUIP tumenufaika na vitu vingi sana. Kwanza, tulifutwa machozi, tukarejesha ndoto zetu upya. Wako ambao tulikuwa tunatamani kuwa waandishi wa habari, na bila shaka mtihani wa tarehe 13 mwezi wa 11 tunayekwenda kuupiga mwingi sana sana.
Lakini kupitia shirika la Camfed, nashukuru uongozi wangu, serikali ngazi ya kijiji na kata waliweza kunibainisha na kuweza kuniingiza kwenye hili shirika ili niweze kupata ufadhili, na niweza kupata ufadhili wa mahitaji yangu mbalimbali na kuweza kumaliza elimu ya kidato cha 4. Kupitia shirika la Camfed nimeweza kuwa afisa miradi ya Camfed wilaya ya Morogoro, ambapo nasaidia watoto wengine ambao wanatokea kwenye mazingira hatarishi kama ambavyo nimetokea mimi na kuweza kupata ufadhili na kuendelea na masomo yao.
Wakati wa hotuba yake, Profesa Adolf Mkenda ambaye ni waziri wa elimu, sayansi na teknolojia aliomba jamii kuwalinda watoto dhidi ya uovu na kuwajenga kimaadili kwa kizazi bora kwa siku zijazo.
Sote tuna wajibu wa kulinda watoto wetu na hasa watoto wa kike, sio tu kuhakikisha kwamba wanapata elimu, lakini kuwalinda dhidi ya madhila mbalimbali ambayo yanawanyemelea wakati wote na dhidi ya watu wanaotaka kuharibu makuzi na malezi mema ambayo tunajitahidi kuwapa watoto wetu.
Serikali ya Tanzania ilitangaza mpango mpya wa kuwarejesha masomoni mabinti waliopata ama wanaopata ujauzito wakiwa mashuleni, mpango ambao ulianza mwaka 2022. Malengo mahususi ni pamoja na kuwalinda watoto wa kike pamoja na watoto wenye mahitaji maalumu. Salma Harun, TMC News, Dodoma.